Evans, gonga hiyo kitu ukiwa serious.
Kwa sababu hiyo mshene si poa. Kwanza kuna msichana mwingine anaitwa Lady V. Wacha mdomo Lady V. Mdomo mingi haisaidii. Lady V ni nani?
Wakati alikuwa
Bwana, mwache mambo ya mdomo. Wewe ongea mambo inakuhusu. Mimi nataka naombe tu tusaidie. Unajua wakati mtu amepata shida, hujui kwenu pia atapata shida. Otuoma pia kwa huyu bibi Otuoma hakuwa anajua bwana yake atakufa.
Ukweli
Mweke huyu mwanamke karibu na nyinyi, mumsaidie. Hata ikuwe isipokuwa TikTok, bwana Otuoma atazikwa. Mwenye amekufa atazikwa.
atazikwa.
Hata utapata mtu mwingine ndiye atamsimamia na azikwe. Hiyo ndio naomba tu wa Kenya. Mwache huyu jamaa alale mahali pazuri. Mwache huyu jamaa kumsumbua na ameshakufa.
Ati mara wanaleta mtoto sijui nini.
Nikiingia kwa siasa, nataka kuongea mada, nataka nianze ni Rigathi Gachagua kwanza, nikiendelea hadi ya Christmas.
Christmas. Hadi Christmas.
Hiyo nikienda sasa.
Namalizia. Namalizia.
Nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua ameongea neno mzuri, lakini mtu mjinga mwenye hajui kitu Rigathi Gachagua alisema, yeye hajui kitu Rigathi Gachagua anasema.
Evans, nyuma kidogo.
Ukweli, pombe ukikunywa huwezi lala tena mwanamke.
Wewe nyuma kidogo. Masai.
Huwezi kuwa na appetite ya mwanamke. Mwanamke hata akikuita Baba Otieno ama Baba Kamau, huwezi amusha. Utapata jirani wako atakugongea. Utapata Mkisii mwenye amekula nduma. Mkisii mwenye amekula erongori.
Kamu nyego.
Mkisii mwenye amekula erongori atagonga hiyo kibwenye hadi wake moto.
Kamu nyego.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, Gachagua anajaribu kuwatetea, lakini nyinyi Wakikuyu ni watu wajinga. Kijana yeye anawatetea amsaidii. Mimi nacha nikuambie, ukiona watoto wengi ni watoto wa Jaluo, ni watoto wa Kisii, ni watoto wa Luhya. Unapata Mkikuyu yeye anapiga round moja na Mkisii akipanda kwa mwanamke hadi anaambiwa wanamlazimisha ashuke.
Gaki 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 gaki.
Hata mwanamke apige nduru, Mkisii hazikubali kushuka.
Gaki. Gaki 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 gaki.
Sasa mimi nataka niwaambie, ukiona watoto wengi Wajaluo na Waluo na Wakisii wanazaa nao, alafu wanaenda wanaita huyu mtoto Maina, unapata Mkikuyu yeye anapenda pesa kushinda mwanamke.
Evans waambie
Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, hata ukwe na pesa inatoshana aje, mwanamke ni kitanda, mwanamke ni mjulus, mwanamke hawezi lindwa na pesa.
Ukuna
Unaweza pata mtu ako na pesa mingi, lakini unapata analala na chokora.
eli pesa kusina mjulu.
Mimi nataka nikuambie, mwanamke anapenda mjulus kushinda pesa. Moja nikwambie. Sasa hiyo uko na bibi, utampatia pesa no mnyime mjulus. Huyu atampatia mjulus. Atamgongea. Mimi nataka niwaambie, kuna wakati wa Kikuyu walikuwa nakunywa pombe hadi anasema aoni sehemu najaribu kusaidiwa muoni. Na mimi nawaambia Kikuyu, Gachagua ndiye anawasaidia, lakini ule mwingine anaitwa sijui Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni kumbavu, ni mjinga, mtu muoga mwenye anapenda kwenda kulamba masahani za watu na ako na pesa.
kumbapo takataka useless.
Hakuna kitu anasaidia nayo Kikuyu.
Akwende huko, akwende huko Christmas.
Nikiingia kwa mada ya nini ya Christmas, mimi nataka niwaambie kabila ya jamii ya Wajaluo hawezi kukusaidia.
Ai, hapo Evans. Yes.
Yeye anataka kukusaidia ukienda maandamano. Yeye anataka kukusaidia wakati unamsifu.
Sanduku. Sanduku.
Wakati ukikufa atakununulia sanduku. Leo anauliza tu Otuoma atazikwa lini wanunue sanduku. Na wakati alikuwa anataka usaidizi, hawezi msaidia. Lady Maureen aliimba hapa wimbo za mingi, hakuna kitu walimsaidia.
Princess Julie.
Wanampatia 3 bob. Walimpatia 3 sijui pesa ngapi, hata hawezi nunua nayo dawa. Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, mimi sitaki kuficha. Mimi nimepigia Millie Odhiambo simu anitumie kwa Christmas.
Ashiki.
Amekata simu yangu. Alafu yeye una mapata na dance dance na ni mbunge wangu.
Evans ongea.
Mimi nataka niambie Millie Odhiambo, unaona venye mimi utaki kushika simu yangu 2027 utashika.
Chusi matako yake.
Utapata ground imekuwa moto. Sisi hatukuli kudance, sisi tunakula maendeleo. Mimi nataka nikuambie, Sudi ni mtu hajasoma, lakini Sudi amegawa chakula na anasaidia watu.
Mwambie Evans. Yes.
Sudi hata hawezi soma jina yake Sudi, lakini anasaidia wenye wanajua kusoma. Mimi nataka niambie viongozi wa Kenya, mchukue, alikuwa anasomea na pio wake.
Alisabu salad aje.
Sudi hata kusoma ni nini, niliona akikula nini Biblia hivi. Hadi anaambia soma kwa Kiswahili, anakula mdomo mna. Lakini hatuangalii masomo, tunaangalia vitu vyenye watu wanafanya. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, msikuwe watu wenye wanapenda ukisikia mtu Kidero ameshikwa, Unaenda kumtoa.
Ukienda I'm next. Mimi ndio next.
Evans mwambie.
Kidera akitoka atakula nini? Atalipa nini rent? Bwana saidieni vijana. Na hii bunge, Raila Amolo Odinga watu unafaa ununulie watu wa bunge Christmas.
Yes.
Kwa sababu wewe tumekuita jina yako kila siku. Hadi Moshi anataka kupiga mtu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sababu Moshi Raila amekupatia Christmas?
Hakuna.
Amekupatia. Raila akikupatia Moshi nakutumia thao. Raila akikutumia nakutumia thao. Raila hawezi. Raila ni gudi.
Hata
Na Raila mimi nataka nikuambie leo.
Eh.
Raila uko na deni yangu ya milioni 2, si unitumie nikule na Christmas nikae watu wa bunge. Raila alinipatia kazi ya signature hapa. Si nilimkolektea signature.
Eh, ni kweli.
Akaniambia naenda kutoa Ruto. Alinilipa. Si watu wananidaingi pesa yake. Mimi nitatoa wapi milioni 2? Asinipatie pesa yangu nilipe nigawe watu wa bunge kule Christmas.
Eh.
Anitumie kwa namba yangu ni bwana Raila wacha kuwa
Evans ongea. Sema namba. Sema namba.
hata nifuata.
Sema namba.
Wacha niseme namba. Wacha niseme namba. Raila niwekee pesa yangu kwa hii namba.
Sema namba.
07 17 44 81 51.
Evans Bas.
07 17 44 81 51.
Subaru direct.
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Raila Odinga, tunakupenda lakini shida uko nayo wewe ni stingy sana.
Atoi. Atoi.
Jaribu kuingiza mko. Raila akiingiza hivi nyoka inamuuma. Raila tafadhali toa hiyo nyoka kwa mfuko. Sio kila siku tunakulilia na hakuna kitu unatupatia.
Yaani Evans unapea hela na
Nikimalizia,
Unampatia namba? Sema ukweli Omosh.
yaani
Eh? Ah,
kuna kitu nataka niongee.
Eh.
Hii tabia iko kwa Wajaluo na Waluhya.
Omos kanyo.
Waluhya.
Tosha mboga, toka. Kuna wale wenye wanaweza kuwa hapo mahali na waongoze, sio unakuja kusema hapa hivi ati sijui nini nini. Mimi nasema lazima ukweli usemwe, na ukweli ukisemwa, wanasema ukweli utakuweka huru. Hauwezi hiyo. Mimi nasema nimeunga Raila mkono 100%. Toka, enda uangalie chama ingine na watu wengine waekwe hapo na inji na chama iendelee. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Tuache kukuwa viongozi pretender. Tuache kukuwa viongozi pretender. Hii ni mbaya sana. Hii ni kupoteza wananchi. Na ndo unakuja unapata wananchi wanaumia. Wanaumia usiku na mchana. Wanaumia. Vijana wamesoma, wako na madiploma, wako na madigrii, lakini unakuja unapata mambo ni handout. Mambo ni handout. Tunakataa mambo ya handout vijana. Tusimame tukatae handout. Vijana mpewe kazi. We mamako amekusomesha, ukuje umsaidie. Mwanasiasa anakuja anakuamsha saa 11, anakupatia shilingi 500, ati unaenda maandamano. Na wewe unakuja kusema kwani hii masomo huyu mamako alikuwa anakusomesha ama babako alikuwa mjinga? Ile ameuza mpaka ng'ombe, ameuza mpaka shamba. Wewe mwanasiasa anakuja ni mambo na handout. Mimi nasema vijana tuamke, tuache kubebwa akili zetu kama helmet. Unabebwa akili yako kama tishu pale kwa soko. Ati mnakuja kusema mnaimba kiongozi. Hatutakubali wakati kutumiwa kama suruali za wanawake. Hatutakubali. Sorry. Hatutakubali kutumiwa kama condom. Hatutakubali. Hiyo kitu tunasema hivi. Lazima sisi tusimame kama vijana na lazima tujitolee na tuseme hivi. Hii ni wakati ambaye tutaenda mbele na ambaye tutasimama na tuseme hatutaki kutumika. Hiyo tumekataa kabisa kabisa kabisa. Hatutakubali hilo jambo. Mio kitu imeniuma sana. Nikiona yani ni kitu inauma sana.
Si ile light kubwa ilikuwa ya siku ile ilikuwa yangu.
Inaumiza moyo. Hata mpaka baba Raila ukiona ameamua kuongea ni kwa sababu ameona hii kitu ni mazoeano. Ni mazoeano, ndio kwa maana Raila amejitokeza na akasema hauwezi sema unapenda Raila na huku unachukia Ruto. Na Raila ako na Ruto. Wewe ni mmoja wa kutenganisha. Wewe ni mmoja wa kuleta ugomvi kati yao wawili. Wewe ni mmoja wa kupotosha Wakenya. Wewe ni mmoja wa kupotosha hata mahali penye wewe ni mbunge. Hiyo kitu tunakataa. Na ndio kwa maana tunasema kuna viongozi ndani ya ODM, kuna viongozi.
Bro, simalizie.
Mimi nasema hata hapa nasema viongozi wako.
na wanajitokeza. Kwa hivyo kitu mimi nasema nikimalizia, nasema hivi, tuache kupretend. Mambo na pretend tuachane nayo. Mambo na handout tuachane nayo. Mambo na kutumia watoto wa watu kwa njia mbaya tuachane nayo. Ukikuwa umeshai ile ahadi uliweka na watu, timiza hiyo ahadi. Isikuwe watu wanazungukia tu kwa vumbi, na wewe huku umekaa kwa magari makubwa, na wewe huku unaishi maisha mazuri. Hiyo mambo tunakataa. Lazima tusimame na ukweli, na lazima tuseme mambo na handout hatutaki. Lazima vijana wafanye kazi, lazima vijana wapatiwe kazi. Mimi nikiangalia, yani kazi ziko, makampuni ziko. Hizi makampuni kwani zimejengewa wanyama? Vijana ukiona kutoka tu hapa Jacaranda, ukiona vijana wamesoma, tumeenda mashule, lakini unakuja unapata ni ile ikifika wakati wa maandamano saa 11 umetolewa kwa nyumba, unakuja umevunjika mguu, hakuna mwenye anakusaidia. Hiki tunasema hapana sahihi, tunasema tawe kwa mambo na handout, tawe, na tunakataa. Na kitu kingine kimalizia kidogo, nataka nisifu Mheshimiwa Sudi.
Wacha na unaongea nyuma yangu juu mimi nilikuwa nyuma.
Mheshimiwa Sudi ameonyesha uongozi.
Summarize.
Yeye ni kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Sudi, Sudi, Sudi.
Na mimi nasema Sudi, ile kitu umefanya, umeenda umegawa watu wako chakula, na sisi tunauliza Sambuse Embakasi East, mbona tuoni chakula ikikuja? Mbona haikuji?
Inakatiwa na juu hivi, inafikia juu hivi.
Eh? Tunauliza hii ni mambo gani inaendelea? Hawa wabunge hawa sasa ukiwapigia simu wamezima, lakini wakati wanataka kura wanakukujia bwana. Acha tuwaambie bwana, mwache kucheza na sisi, mwache kucheza na sisi bwana. Hii wakati nasema hivi, lazima munaenda lazima mtasaidia watu. Sisi tuko na mambo zetu hapa hivi, tumetarajia kwa nyinyi.
Summarize, summarize, huyo aingie.
Mimi hata kwanza ukiangalia, wacha hata nipeane namba yangu ni 07 91 42 85 23. Munitumie Christmas.
Hata mimi nakuja na yangu, hata mimi nakuja na yangu,
Niko tu hapa Jacaranda nikiongelesha microphone. Hapa ndo nimetegemea kulipa nyumba, kukula na kulisha wazazi wangu.
Sawa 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 sawa.
Munitumie bwana.
Menya menya.
hata mimi.